E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Ni wiki nyingine tena tunakutana hapa hapa katika mchongo wa Mwanaspoti na kwenye hii chaneli yako pendwa ya Azam Sports 2. Niendelee kuwasisitiza tu kushiriki ni rahisi sana, hata wewe unaweza kuwa mshindi kama haukuwa mshindi wiki iliyopita. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti ambalo litakugharimu shilingi 800 tu, na ukishanunua moja kwa moja ukurasa wako wa pili, jaza majina yako matatu, umri wako, bila kusahau mahali unapoishi pamoja na namba yako ya simu, kwa sababu hiyo ndio itatusaidia sisi kuweza kufikia kiurahisi. Na vile vile tu niwahabalishe kwamba kuweni na amani na kila, kwa sababu mchezo huu uko chini ya bodi ya michezo ya kubahatisha hapa nchini Tanzania, wanasimamia mchezo huu. Sasa basi, kama unajijua we una umri chini ya miaka 18, tafadhali hatukuhitaji kabisa kushiriki kwa sababu vigezo havikuruhusu. Na kupitia hilo sasa, naomba twende tukawaone baadhi ya washindi wa wiki ile iliyopita, hisia zao vile walivyochukua zawadi zao.
Nafurahi sana kushinda smartphone. Napenda kuwashauri ndugu zangu waendelee kushinda na wenyewe. Kuambia vijana wenzangu wajaze kapuni ili waweze kushinda. Kuna bodaboda, kuna 100,000 moja kila wiki na kuna draw kubwa ya milioni 10.
Jamila Ali Shabani.
Unatokea wapi?
Natokea Mabibo NIT.
Unajisikiaje kuwa mshindi wa Mwanaspoti?
Najisikia furaha sana, maana sikutegemea.
Unawaambia nini watu ambao wanahisi shindano hili sio la kweli?
Nawaambia hizo habari ni za uongo, wanunue koponi kwa wingi, wakate na washiriki shindano hili.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Dennis Benedicto, Mbezi, Dar es Salaam.
Na wewe hizi 100,000 ulizozipata leo utazifanyia nini?
Hizi nitaangalia mambo yangu mengine ya msingi ya kufanya, maana mambo ni mengi.
Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Na hao ndo baadhi ya washindi waliopita wiki ijayo waliondoka na smartphone pamoja na 100,000 moja zao. Ila tu wiki hii tutakuwa na washindi 7 ambao kila mmoja ataondoka na shilingi 100,000 moja, na kuna ambaye ataondoka na smartphone bila kusahau bodaboda. Hizi zawadi zote siwezi kuzitoa peke yangu kwa sababu Tobias ndo mwezeshaji. Naomba nimuite nimlete kwenu ambaye atatusaidia sasa kuzitoa zile 100,000 moja.
Kumbe siku hizi naishi na pesa eh? Maisha yamebadilika sasa hivi bwana. Maisha yamebadilika. Mambo vipi?
Safi.
Poa, anakuaje?
Fresh.
Sasa tangu wiki iliyopita.
Fresh kabisa.
Umewahi leo?
Ah, ndio hivyo boda boda, si unajua?
Umelala wapi leo?
Usafiri wa kijanja.
Umelala wapi?
Hebu kwanza naomba uwakumbushe watazamaji jinsi ya kushiriki. Unajua kuna watu wengi ambao hawaamini huu mchezo eh?
Ndio.
Kuna ambao wanaona kama vile yani wakitoa 800 sio rahisi kushinda, sijui hivyo. Wafanyaje labda?
Pointi ya msingi ni kununua gazeti la Mwanaspoti kwa shilingi 800 ambayo anapatikana Tanzania nzima. Ukishanunua gazeti lako kwa shilingi 800 bwana, kuponi hiyo kuponi ambayo unatakiwa kujaza hiyo utaikuta ukurasa wa pili kwa maana page 2. Ukishakuta ile kuponi pale, kitu cha kwanza unaikata, au hata kama utaamua kuikata kwanza, kuna vitu ambavyo vitakwambia wewe uvijaze, kwa maana kwamba utajaza majina yako yote mawili kana kwamba au unaitwa Tobias Sebastian utaandika pale, au unaitwa Mwanaidi Kaoneka utaandika pale, lakini pia utaandika mahala ambapo unaishi, kama unaishi Kinondoni, Tabata, Mbagala, anakotoka Mwanaidi, whatever, lakini uandike tu sehemu ambapo Unaishi mkoani kwa Iringa, Mbeya, kokote pale ambapo unaishi Morogoro, Tanga, whatever. Lakini pia sehemu nyingine ambayo utataka wewe ujaze ni umri wako, kwa maana kwamba tarehe ya kuzaliwa, mwezi wa kuzaliwa na mwaka wa kuzaliwa. Mwanzoni hapa partner wangu Mwanaidi ametoka kugusia kwamba ni moja ya kigezo
ambacho yani tunakizingatia sana.
Na sehemu ya mwisho ni nambari yako ya simu. Nambari ya simu unatakiwa upatie kabisa, usikose hata namba moja, kwa sababu iko ni kitu cha msingi sisi kukuweza kukupata wewe kokote ambako unaishi. Na Mwanaidi ametoka kusema miongoni mwa kigezo kingine katika hiyo nambari ya simu tukiwa tunapiga inabidi iweje Mwanaidi?
Kwenye iko kigezo cha
nambari ya simu, tutampigia mara ngapi?
Tutampigia simu mshiriki mara tatu tu. Kwamba ya kwanza kama hujapatikana tutarudia zingine mara mbili, na baada ya hapo kama hujapatikana basi tunakuhesabia wewe sio mshindi.
Sawa kabisa. Basi mimi ambaye nimekuja na pesa katika draw hii ya 9 leo, kwamba tutakuwa na washindi 7. Mmoja ataondoka na bodaboda, mwingine ataondoka na smartphone, lakini watano kila mmoja ataondoka na shilingi 100,000 moja.
100,000.
Kubwa kuliko inakaribia, kwa maana draw 12. Leo ni draw ya 9, tumebakiwa na draw ngapi mbona?
Tumebakiwa na draw 3 tu.
Kubwa kuliko kuna nini?
Kubwa kuliko kuna shilingi milioni 10. Yaani milioni 10 kuna mtu ataondoka kwa sababu ya shilingi 800 tu utaondoka na shilingi milioni 10. Na vile vile tu kwamba ile milioni 10 inapatikana vipi? Kwamba tutachukua koponi zote kuanzia draw ya kwanza mpaka ile draw ya mwisho, zitachanganywa zote za wale washiriki. Sasa unaweza ukawa ulikosa draw ya kwanza afu ukaondoka na ile milioni 10. Au kama haujashiriki basi kanunue gazeti lako, tukutane kwenye kubwa kuliko ya shilingi milioni 10.
Basi sawa, mimi mbele yako hapa naitwa Tobias Sebastian, niko na partner wangu Mwanaidi Kaoneka ambaye leo amewahi, mimi nimechelewa. Najua ile nongo nitalikuta mwisho wa kipindi. Basi tumkaribishe.
Karibu sana. Na sasa tunamleta kwenu mtu maalum ambaye atakuja kutusaidia kuziokota hizi koponi kabisa.
ndio Kama kawaida utaratibu unafahamika. Utaratibu ule ule. Tutamfunga kitambaa usoni kama kawaida. Haya.
Mambo.
Mambo.
Nikufunge.
Mbona msalimie peke yake huyo? Mimi naomba nikusalimie basi. Mbona mliona hivi? Mliona hivi?
Mahela hayo.
Mahela haya. Sio mchezo haya. Kati wiki kila siku watu wanaondoka tu. Draw ya 9 leo.
Sasa mama hapa ni kama kawaida, yani uone najua. Utatukotea koponi moja, unachofanya tu tupatie upande wako wa kushoto, then sisi tutaendelea kulisongesha.
Sawa. Umekula bako nyanyua hili. Ujala huko siku ya ngapi leo?
Na hapa tayari koponi zetu ziko kwa ajili ya kuziokota na kuweza kuwajua washindi wa wiki hii. Kama ukupata wiki iliyopita basi unaweza ukapata wiki hii au wiki ijayo. Dada, tupatie sasa koponi.
Zipo nyingi, mwelekeze hapa. Yes, yes. Ingia hapa kijijini. Umeona hapo mzigo wote. Hela hizo. Ndio. Nani anaanza kupiga simu leo? Basi naomba wewe uanze.
Haya, nitajie namba.
Unapenda kusaidiwa wewe. Kuponi hilo kotwa nambari yake ya simu ni 0655 40 18 43.
0655 40 18 43.
Naomba nirudie. 0655 40 18 43.
Yes. 40 18
Ndio.
Tunaenda sasa kumpigia ambaye tunatarajia akawa mshindi.
Ndio.
Akaondoka sasa na ile 100,000, Jumatatu yake ikawa murwa kabisa.
Murwa kabisa. Sio mchezo. Lakini pia tuwakumbushe watazamaji kuweza kutufuatilia sisi.
Kutufuatilia ni kwenye YouTube channel.
Ndio.
Kipindi kinaruka na vile vile hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya Azam Sports 2.
Lini na saa ngapi?
Kila Jumapili saa 3:30 usiku.
Usiku. Yes.
Yeah. Hello. Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Mwanaidi Kaoneka. Napiga simu kutoka mchongo wa Mwanaspoti. Bila shaka umeshawahi kushiriki?
No.
Hello.
Hello.
Napiga simu kutoka gazeti la Mwanaspoti. Umeshawahi kushiriki shindano lolote?
Mwanaspoti huwa nashiriki.
Hey, bila shaka umeshiriki hapa. Sasa ningependa kukuuliza maswali machache.
Majina yako yote mawili, mahali unapoishi pamoja na nambari yako ya simu, bila kusahau umri wako.
Ndio. Muhimu kabisa.
Yeah.
Ndio.
Naitwa Jafet.
Ndio Jafet.
Jafet nani?
Jafet nani?
Anyimike. Jafet Anyimike.
Jafet Anyimike. Kutokea mkoa gani?
Morogoro.
Na umri wako?
Mimi naandika mwaka niliozaliwa, sio umri.
Ndio. Mwaka wako?
Huwa mna 62.
Umezaliwa mwaka 62. Umekula kula chumvi eh?
Nimesogea.
Aya Jafet, sijui Morogoro huko unajishughulisha na nini?
Mimi nipo mjasiriamali tu, biashara hivi.
Ndio.
Nalima lima mimi.
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa leo hii na habari njema kwako. Kupitia ule mchongo wa Mwanaspoti ambao unashiriki mara kwa mara, kwenye draw yetu ya 9 umejishindia shilingi 100,000.
Sawa. Nashukuru sana.
Hongera sana, hongera sana.
Haya, asante sana.
Naomba isiwe mara yako ya mwisho kushiriki.
Ndio.
Endelea kununua gazeti kadri uwezavyo na shiriki hivi hivi kama ulivyofanya.
Nashukuru, naendelea kushiriki.
Hongera sana.
Sio peke yake.
Muda si mrefu tutakupigia kukueleza ni jinsi gani zawadi yako itakufikia.
Sawa sawa.
Hongera sana Jafet. Haya, Jafet huyu tayari ameshaondoka na shilingi 100,000 yake Morogoro huko.
Mzigo umeondoka. 100,000. Morogoro imeondoka. Kwetu huku.
Ah, kumbe umetoka Morogoro eh?
Kwetu huku kabisa kwa masiala nini? Kwetu huku laki ishaondoka.
Tutafutie kuponi ya mtu mwingine sasa.
Yes, achanganye.
Simu yako hiyo baba.
Ndio.
Na hapa tayari nina kuponi ambayo tunatarajia akawa mshindi wetu wa pili kwa siku ya leo.
Ndio.
Namba yake ya simu ni 0786
0786 02 35
02 35 87.
87.
Na nairudia ni 0786 02 35 87.
Sawa. Ndio. Ndio. Nampigia na mimi. Mimi jukumu langu sikupiga tu.
Yaani jukumu lako kupiga na kuzungumza naye, mpe zawadi yake.
Na inaita. Inaita. Inaita.
Ehe.
Alafu unajua unavyoniambia mimi natembea na hela, watu jua watanikaba uje njiani huko.
Sasa mimi nifanyaje?
Watanikaba uje nitakuwa sitembei uje.
Unajua mimi leo hapa ningetoaje hizi zawadi bila yako?
Kule sio mchezo unaambiwa.
Eh?
Unaweza kushangaa. Lakini sema yes, hello. Habari yako?
Salama kwema.
Safi, unazungumza na Tobias Sebastian kutokea Mwanaspoti.
Eh.
Safi, sisi tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Samuel kutoka Morogoro.
Okay. Unafahamu nini kuhusiana na Mwanaspoti?
Anachezaga gazeti ya Mwanaspoti.
Ndio.
Eh.
Unachezaga yani vipi yani mtuelekeza vizuri hapo. Kuna nini yani kuna gazeti la Mwanaspoti?
Na nunuaga alafu nachezaga kuna nani
Coupon ndio.
Koponi ya.
Sawa, ushacheza mara ngapi mpaka sasa hivi bwana Samuel?
Nimecheza kama mara 5 hivi.
Mara 5 hivi. Okay. Je, ulitamani labda uje kuwa mshindi wa nini siku moja ikitokea kuwa mshindi?
Sijawahi kushinda.
Ikitokea labda unatamani uwe mshindi wa nini?
Chochote kile.
Sawa, sawa. Basi anapenda kukupa habari njema kwamba katika draw yetu ya 9 wiki hii wewe ni mshindi wetu wa shilingi 100,000.
Asante sana.
Sawa, na baada ya muda mfupi tutakupigia simu kukupa maelekezo jinsi ya kupata zawadi yako.
Nashukuru.
Sawa, lakini Samuel, hii unacheza peke yako au unacheza na wenzako?
Wenzangu hawakucheza.
Sasa ndio.
Lakini na washauri wacheze kama wanaliwa tu hela bure.
Ndio.
Yeah.
Basi waambie na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamebahatika kwa washindi, wewe usiache kucheza na wao wacheze zaidi zaidi kadri wanavyoweza, huenda katika draw zetu zilizobaki wakawa washindi pia.
Haya, nashukuru, nitaelekeza.
Sawa, asante sana. Baada ya muda mfupi tutakupigia simu eh?
Haya, asante.
Sawa, mshindi wa pili
Mshindi wa pili huyo Emmanuel.
amepatikana, Samuel.
Samuel anaitwa eh?
Yes.
Tuwatoe tu watu mashaka kwamba eti tunapoteza hela.
Ndio. Ndio, ndio.
Hapana. Eh?
Ndio.
Hii kitu ni ukweli kabisa na tuko kwenye usimamizi, yani hapa zawadi zinatolewa.
Wa michezo, ndio zinamwagika tu hapo.
Ehe, zawadi zinatolewa kama hivyo, kama ukashaondoka na 100,000 yake, na hakika akienda kuambia wenzake tutakutana nao wiki ijayo.
Ndio. Ndio. Kimoja moja. Ndio. Ndio. Bwana, Morogoro mbili zishaenda hizo.
Na huyu pia ni wa Morogoro.
Morogoro.
Ah, Morogoro wako vizuri sana.
Unaweza ukashangaa kesho. Kesho unajua kwa tunauli 6,000 tu hapo. Na kuaga naenda nyumbani.
Dada, tutafutie
Changanya hapo coupon. Yes, hii coupon ambayo imeokotwa nambari yake ya simu ni 0674
0674 68 03 82.
68 03 82. 0674 68.
0382.
Sawa sana.
Okay. Tunampigia huyo ambaye tunatarajia akawa ndo mshindi wetu wa tatu siku ya leo.
Kwa mshindi wa tatu katika zawadi ya yes, laki moja moja.
Wakumbushe tu watu kwamba kushiriki sio kazi ya
Yes, pointi ya msingi kushiriki ni kama tulivyokuambia hapo awali kwamba kwa shilingi 800 unanunua gazeti lako la Mwanaspoti. Ukishanunua bwana, nunua mengi, mengi mengi kadri unavyoweza. Then ukurasa wa pili pale utakutana na coupon kama hii hapa hii. Utaijaza mahala unapoishi, nambari yako ya simu, umri wako pamoja na tarehe, mwezi uliozaliwa. Then ukishafanya hivyo, peleka katika ofisi za Mwananchi Communication ambazo ziko Tanzania nzima au kwa muuza magazeti yote kujisemea partner wangu hapa kwa lugha ya kigeni unaweza kusema vendor.
Venda.
Yes.
Hello.
Hey.
Habari yako?
Safi kwema.
Kwema, naitwa Mwanaidi Kaoneka kutoka mchongo wa Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko mahali gani?
Ongea na Salehe.
Ndio Saleh. Unaitwa Saleh nani?
Salehe Muhammad Mbwana.
Umeshawahi kushiriki mchezo wote kwenye gazeti la Mwanaspoti?
Eh.
Umeshiriki mara ngapi?
Sasa mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Unatokea mkoa gani? Naomba kujua na umri wako pia.
Niko Tanga.
Ndio.
Umri wako, umezaliwa mwaka gani?
Na mbili.
92. Amekizi vigezo, si ndio?
Yes, amegesi, yes.
Sasa basi Samuel Swalehe, sasa leo hii na habari njema kwako kwamba katika draw yetu hii ya 9 ni mshindi wa tatu na umejinyakulia shilingi 100,000.
Naam. Asante.
Hongera sana Samuel. Salehe, Salehe.
Asante.
Ndio.
Sasa basi muda si mrefu tutakupigia kukueleza ni jinsi gani zawadi yako itakufikia. Haya, hongera sana eh.
Asante.
Haya, Salehe. Huyu anatokea huko Tanga.
Tanga. Kwa yes, kwa 100,000 ya tatu hii imeshaondoka.
Tanga. Imeshaondoka.
Sawa?
Dada, tutafutie sasa nyingine.
Ndio.
Namba yake ya simu huyu ambaye tunatarajia kuwa ndo mshindi ni 0743 29 08 62.
Ndio. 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 Sawa. Unaweza ukairudia?
0743 29 08 67.
Ndio. Sawa.
Fupi kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. The number you're calling is
Si tunamtaka sasa hivi.
Hapatikani mara ya kwanza hii.
currently not.
Narudia tena.
Anakwambia atakapokuwa hewani watatujulisha.
Si tuna shida naye sasa hivi, hatutaki baadaye, si muda gani tunamtaka sasa hivi.
Sisi tunamtaka sasa hivi. Sasa hivi.
Pia unayempigia hapatikani kwa sasa.
Mara ya pili.
Tutamtaarifu kwa ujumbe mfupi kuwa
Sawa.
Haya. Mara nyingine pia, mara ya tatu.
Mara ya tatu.
mteja unayempigia hapatikani kwa sasa.
Hapatikani.
Basi
Kama hapatikani inakuwaje sasa hapo muona sasa?
kama hapatikani basi baadaye akipiga tutampa tu hongera, lakini ili apate zawadi inabidi ashiriki tena wiki ijayo.
Ndio. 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 Ndio.
Tafutie sasa kuponi nyingine.
Sawa. Ndio.
Namba yake ya simu ni 0784
0784
04
04
09 72.
09 72. Okay, tunampigia huyo.
Tunampigia na muda unampigia, ni wakumbushe tu jinsi ya kushiriki ni kununua gazeti lako la Mwanaspoti ambao itakugharimu shilingi 800 tu.
Ndio. Ndio.
Jaza, kuna coupon ukurasa wa pili, unaikata coupon ni kama hii.
Ndio.
Halo.
Tujazie majina. Okay, tutaendelea.
Yes, hello.
Hey, habari.
Habari yako?
Nzuri.
Safi, unazungumza na Tobias Sebastian kutokea Mwanaspoti.
Niambie.
Sawa, si unazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi unaongea na Vincent Mwinami,
Kutokea wapi?
Tanga.
Okay, right. Unafahamu nini kuhusiana na Mwanaspoti?
Mimi kuna mashindano ambayo kila siku najaza coupon na ni msomaji wa Mwanaspoti.
Ndio. Ndio.
Sasa mara nyingi nimejaribu nikisoma, nimechukua hilo gazeti karibu mara mbili kwa wiki nasoma na kujaza coupon kupeleka huko kwenye hiyo ofisi yenu hapo hapa, napeleka hapa Patanga tu kwenye ofisi ya magazeti.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Okay, sawa. Mpaka sasa umeshacheza mara ngapi?
Nimecheza karibu mara 7 mara 8.
Oh, okay. Labda ingetokea utamani kuwa mshindi, utamani kuwa mshindi wa nini?
Mimi kama mlivyotangaza kule, kuna pikipiki, kuna milioni ngapi 10, kuna milioni 100,000.
Ndio. Ndio.
Naona imeandikwa hapo.
Sawa, basi naomba nikupe habari njema. Katika draw yetu ya 9 wiki hii, wewe ni mshindi wetu wa shilingi 100,000.
Ndio. 100,000.
Yes.
Asante.
Sawa, sawa, sawa.
Asante.
Lakini baada ya muda mfupi tutakupigia simu kukupa taarifa jinsi ya kupata pesa zako.
Ndio.
Lakini unacheza peke yako au unachezaga na wenzako?
Mara nyingi ni mimi nacheza peke yangu, nanunua gazeti nacheza, nanunua gazeti nacheza, kwa sababu napenda kusoma gazeti Mwanaspoti.
Yes. Sawa, sawa. Kwa nini sasa unacheza peke yako? Kwa nini usihamasishe ndugu, jamaa, marafiki, mchezo wengi eh?
Sasa leo nitakapowaambia hiki nafikiri wengi watachukua.
Umri wake unajua hajatueleza eh? Umri wake ana miaka mingapi?
Ah, sawa. Lakini ndio kuna mtu alikuhamasisha eh?
Maanake sasa ila kuna mtu alinihamasisha. Ndio. Ndio.
Basi kamwambia wewe kuhamasisha wiki hii umekuwa mshindi. Lakini katika kuponi yako ulijaza mwezi na tarehe pamoja na siku ya kuzaliwa. Ni mwezi gani, tarehe gani na siku gani?
Na mwaka gani?
Mimi nilizaliwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1961.
Basi safi kabisa.
Kwani anajishughulisha na nini huko Tanga?
Yes, yes. Unamsikia partner wangu hapa Mona anavyokuambia unajishughulisha na Tanga.
Na nini huko Tanga?
Mimi Tanga bwana, mimi ni dereva wa bodaboda tu, na ndio maana nilikuwa nacheza nipate bodaboda.
Upate bodaboda nyingine.
Ah.
Na nitaendelea tu kucheza.
Aya, sawa.
Endelea, endelea. Nadhani wiki ijayo tutakuwa wote. Unajua tumebakiza wiki 3 tu kuendea ile milioni 10, lakini bodaboda bado zipo za kutosha kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bado nitaendelea tu kucheza.
Hongera sana, hongera sana.
Hongera sana.
Asante.
Sawa.
Vincent huyo.
Vincent, ndio. Bwana, mimi kuna kitu nimeelewa. Tumetoa washindi wanne mpaka sasa hivi.
Wa kutoka Morogoro wawili na Tanga wawili.
Morogoro wawili, Tanga wawili.
Sasa tutafute mwingine.
Rekodi nzuri kabisa leo.
Tutafutie sasa kuponi nyingine.
Yes, changanya, tafuta kuponi nyingine.
Nitajie sasa namba yake.
Yes. Nambari yake ya simu ni 0716 96
96 34 91 0716 96 34 91.
34 91. 0716. Yes, hii hapa.
Okay.
Ndio. Mara pap umepiga unatokea namba ambayo unaijua.
Namba unayopiga imezuiliwa kwa sasa.
Mama.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Imezuiliwa.
Sawa.
Hivi namba kuzuiliwa inakuwaje?
Kuna watu wengine watundu watundu kidogo kwenye simu, unaweza kukuta anaweka hivyo. Ya, ndio hivyo bahati
Okay.
Namba unayopiga imezuiliwa kwa sasa.
yako.
Imezuiliwa.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sawa, mpigie mara tatu.
Sasa baada ya saa ngapi sisi tunamtaka sasa hivi?
Sasa hivi ndio.
Namba unayopiga imezuiliwa kwa sasa.
Naomba muweke benchi kidogo. Tutakutana naye baadaye. Huyu ni katika wale ambao hawajapatikana.
Utakutana naye. Ndio. Hawajapatikana, ndio.
Na zawadi yake inakuwa ndio imepita hivyo.
Imepita hivyo.
Haya. Hapa hapa ulipo kuna koponi hapa naona unazipita, naomba tupatie hizi za hapa miguuni kwako.
Ndio. Uokote, ndio. Changanya changanya tu hapo kidogo, hapo hapo zipo hapo.
Hapo hapo. Hapo hapo zipo.
Hapo hapo zipo. Yes.
Patie moja.
Sawa.
Hapo hapo. Tuenda kumjaribu tena huyu mwingine.
Ndio.
Na tuasisitize tu washiriki jamani, muda na wakati kama huu kuwa karibu na simu yako, kwa sababu umeshashiriki wiki nzima, sijui mara ngapi, wengine unakuta mara 4 mara 5.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuwa karibu na simu yako pale tunapokupigia tu unachukua zawadi yako, maisha yanaenda.
Ndio. Yanaendelea. Kweli kabisa hujakosea.
Na namba yako ya simu ni
Nambari yake ya simu ni 0718 40 86 00.
0718 40 86 00.
0718 40 86 00.
00.
Sawa.
Kwa hiyo tunaenda kumpigia mwingine
Ndio.
Atakuwa ndo mshindi wetu wa tano.
Wa tano huyu, yes, kwa shilingi 100,000 moja.
Inaita
Ndio. Unapishana saizi na 100,000 rafiki yangu.
Jumatatu.
Jumatatu naamka vizuri na
Alafu unajua 100,000 ukipata muda huu haina yani haipungui, unaamka nao kama ilivyo.
haipungu, unaamka nao unaanza nao mwanzo wa wiki.
Ila kwa wewe Tobi sidhani kama unaweza kuanza nao mwanzo wa wiki.
Sasa hizi mimi sana nadhani kulala sasa hizi kutoka hapa na kulala mimi 100,000 na mimi sinakwambia.
Tobi, Tobi.
Sana sana nimetoa buku mbili, nimepanda boda boda nimeenda nyumbani. Na mtu kanashinda.
Hello.
Hello.
Habari yako?
Nzuri nzuri, hali yako na wewe?
Salama, naitwa Mwanaidi Kaoneka kutoka gazeti la Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na uko wapi?
Ah, wewe si ndio ulionipigia mamangu jamani.
Mimi ndio nilokupigia, nimejitambulisha. Naitwa Mwanaidi Kaoneka kutoka gazeti la Mwanaspoti. Sijui naongea na nani mwenzangu. Naomba jina lako na unaishi wapi?
Sasa mimi kueleweje? Kuna tatizo gani lililotokea?
Tatizo hamna, mimi nimekupigia kutoka gazeti la Mwanaspoti. Umeshawahi kushiriki mchongo wa Mwanaspoti?
Mwanaspoti?
Eh.
Ah, kuna sehemu fulani wakati mwingine huwa na angalia kushiriki.
Unauaga unashiriki eh? Sasa kama uaga unashiriki na pale kwenye kushiriki si umejaza namba yako?
Ndio. Ndio.
Mimi nakaa Tanga.
Unakaa Tanga. Sasa umejaza namba yako. Mimi namba yako nimeipata kwenye koponi ya mchongo wa Mwanaspoti. Ndio maana nimekupigia sasa. Na ili nijiridhishe kwamba wewe ndio uliojaza ile koponi, naomba majina yako yote matatu, mkoa unaoishi au mahala unapoishi, vile vile na umri wako.
Mimi naitwa Joviti Joseph Makala.
Ehe.
Nakaa Tanga, Mtambwe.
Ndio, Mtambwe.
Mtambwe.
Ehe.
Mtata huyo.
Ndio. Una miaka mingapi au umezaliwa mwaka gani?
Nimezaliwa 1949.
1949. Okay. Sasa sijui zawadi nikupe, sijui nibaki nayo, maana hapa kuna zawadi yako kutoka mchongo wa Mwanaspoti.
Zawadi gani hiyo?
Zawadi gani? Wewe mimi nimekupigia simu za kunichimba biti.
Mtata, unajua mikwala eti mikwala mingi
Eh?
Sasa unajua siku hizi unasikia dada mwanangu.
sana. Ndio.
Ndio, niambie.
Siku hizi utapeli umezidi, ndio maana watu wanaogopa. Sinaona digital zilivyo bwana.
Lakini sasa pale mtu anapojitambulisha na wewe unajitambulisha, then ndio hivyo tunapeana zawadi.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi watu ni wengi, yani kila wakati tunaona hata polisi wanasema jamani msiseme ovyo.
Ndio.
Lakini wewe namba yako si umeisajili?
Nimesajili
Aya, basi ndio hivyo, utapeli hamna katika mchongo wa Mwanaspoti. Na leo hii wewe ni mshindi katika draw ya 9, umejishindia shilingi 100,000.
100,000 eh?
Hongera sana.
Asante, asante, asante.
Yaani nusu nikate simu yani.
Usikate eh?
Yaani nusu nikate maana yani ulikuwa ushaanza kunichenjia.
Mkali kama nini
Sasa sio rahisi, maanake siku hizi afadhali mtu akuchenjie ili mambo yaende mazuri, maanake mtu anaweza kukuharibia.
Hongera sana, hongera sana. Muda si mrefu tutakupigia kwamba tukueleza ni jinsi gani unaweza kupata zawadi yako.
Asante. Haya, asante sana.
Hongera sana, endelea kushiriki wewe, waambie na wengine. Nikikupigia tena siku nyingine naomba utiririke.
Sawa sawa. Haya.
Aya, hongera sana.
Asante, asante, asante.
Aya.
Sawa.
Huyu kama Tobi.
Umeona? Huyu huyu sio kama huyu mtata sana huyu.
Yaani wewe ndio umepiga. Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Wewe si ndio umepiga Kwa hiyo inakuwaje hapo? Sio nini sijui.
Dada, tutafutie sasa, tunadhani
Sawa, lakini kabla hajatafuta niwakumbushe watazamaji kwamba tayari tushapata washindi watano wa shilingi yes, 100,000 moja.
Okay, watano wamefika. Hela zimekuishia sasa.
Hela zimeisha, nimebakiwa na simu pamoja na bodaboda.
Na bodaboda.
Sasa hivi tunatafuta kuponi moja ya mshindi wa smartphone, moja ya bodaboda.
Smartphone ya bodaboda.
Sawa, mwambie achanganye.
Dada, sasa tuchanganyie, tutafutie sasa mshindi.
Ndio.
Hapo hapo.
Sawa, mimi naomba nipige.
Sawa sawa.
Sawa.
Namba yake ya simu ni 0789 89 11 07 30.
0789 11 07 30. Unaweza kairudia?
0789 11 07 30.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Yeah.
Yes, huu ni mshindi wa smartphone
Wa smartphone, mshindi wetu wa 6 leo hii.
wa sita. Alafu tunakuwa na bahati mbaya kila anayeshinda simu katika washindi wetu wengi wengi sana wanatumia viswaswadu.
Yeah. Unajua sisikia hapo, pandisha kidogo simu yako.
Yes, hapo nasikia.
Hapo nasikia vizuri.
Unanipata vizuri.
Nampata vizuri.
Nakwambia yes, hello.
Okay.
Halo.
Yes, hello.
Sema.
Habari yako?
Salama.
Safi, unazungumza na Tobias Sebastian kutokea Mwanaspoti.
Sawa sawa.
Safi, si unazungumza na nani kutoka wapi?
Hapa naongea na Salimu Ali kutoka Moshi.
Ah, kutoka Moshi. Si unafahamu nini kuhusiana na Mwanaspoti?
Mwanaspoti mimi ni mpenzi wa hilo gazeti
Ndio.
na ni mshiriki wa mchezo wa huo Mwananchi.
Ndio.
Naomba ongeze sauti kidogo.
Sawa, ongeza sauti kidogo. Sawa, katika kuponi yako umejaza mwaka uliozaliwa, tarehe pamoja na mwezi. Naomba uvitaje hapa tuvisikie na nivione ndio wenyewe hapo.
Tarehe 25
Ndio.
mwezi wa 7
Ndio.
1971.
Sawa kabisa. Basi labda kwa siku moja, kwa jinsi ulivyocheza mpaka leo, ulitamani siku moja kuwa mshindi, uwe mshindi wa nini? Kwa jinsi ulivyocheza, ulitamani siku moja ukija kuwa mshindi uje kuwa mshindi wa nini?
Shindwa nini?
Kati ya zawadi zilizopo yoyote itakayojaliwa nayo ndio hiyo hiyo.
Good.
Safi sana, jibu zuri kabisa ambalo mlitoa hapo. Moshi, unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni muuzaji
Nani?
na kibanda cha chipsi.
Banda chipsheti.
Ah, una kibanda cha chips. Kibanda cha chips
Chips wapi Moshi?
Moshi eh?
Fresh.
Sawa, basi naomba nikupe habari njema katika draw yetu ya 9 wiki hii.
Ndio.
Wewe ni mshindi wetu.
Anatumia simu gani?
Kweli kabisa. Kwanza naomba kujua unatumia simu gani?
Usije tunataka kumpa kumbe tayari anatumia simu gani?
Kweli kabisa.
Natumia teksi
Okay, ni simu za kisasa hizi au zile za zamani zamani kidogo?
Tecno.
za zamani zamani kidogo.
Za zamani zamani kidogo eh?
Tunakubadilishia simu leo.
Basi tunakubadilishia maisha yako bwana. Leo tunakutangaza katika draw yetu ya 9, shinda mchongo wa Mwanaspoti. Wewe ni mshindi wetu wa smartphone.
Sawa. Sawa sawa.
Yes, kwa maana hizi simu za kisasa.
Nashukuru sana.
Na baada ya muda mfupi tutakupigia simu jinsi ya kukuelekeza kupata zawadi yako.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa, lakini mpaka sasa hivi ushacheza mara ngapi mpaka umekuwa mshindi?
Mara nyingi sana hata sina idadi.
Ah, mara nyingi sana mpaka una idadi. Basi waambie basi ndugu zako, marafiki, nao wacheze mara nyingi kama ulivyocheza wewe.
Sawa sawa.
Sawa, asante sana eh?
Haya, asante.
Sawa.
Ndo kama hivyo tayari ameshajiondokea na smartphone yake huyo.
Ndio, ndio.
Yuko Tanga eh?
Yuko Moshi mjini.
Yuko Moshi mjini anauza chipsi.
Anaitwa, yes, anauza chips, anaitwa Salimu Ali.
Anauza chipsi, chakula kipendwa kabisa hicho, anauza chipsi.
Ndio. Chips, na anakwambia simu yake anatumia old, yani huko nyuma.
Ya nyuma. Sasa sisi tumeshampatia smartphone na sasa hivi tunaenda kumtafuta yule mshindi ambaye ataondoka na bodaboda, yani usafiri fulani hivyo kijanja sana.
Ndio. Boda boda wiki hii. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa dada, tutafutie coupon.
Asogee, yes, upande wa Gaza ndio.
Vuruga kadi uwezavyo.
Yes, vuruga hapo kidogo.
Mbona mvuta Tobi?
Huku hajafika hapo hapo, achanganya hapo.
Hapo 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 po. Sasa tu nini sasa huyo ambaye ni wa boda, wa kushinda bodaboda.
Ndio. Boda boda.
Namba yake ni
Nambari yake ya simu, mbona unagerezea? Darasani ulikuwa master kugerezea wewe. Nambari yake ya simu ni 0716 96
0716 9 96 65 36.
65 36. Ndio. Mara pap jirani yako. Mara pap jirani yako.
Fresh.
Atakupeleka mpaka nyumbani.
Mimi yule chips tu.
Kwa chips, unapenda sana chips.
Moshi pale nikiwa naenda Arusha.
Unapenda sana chips wewe.
Lazima nimwandae mapema.
Halo?
Hello, habari yako?
Salama.
Naitwa Mwanaidi Kaoneka kutoka Mchongo wa Mwanaspoti. Sijui naongea na nani na unaishi wapi?
Unaongea na Saidi Shomari Saidi kutoka Tabata. Tabata shule.
Tabata shule. Umeshawahi kushiriki mara ngapi Mchongo wa Mwanaspoti?
Nimeshiriki mara nyingi sana.
Mara nyingi sana. Na ulikuwa unapenda ushinde nini?
Chochote kile.
Chochote kile. Sasa Saidi, una miaka mingapi?
Mimi na miaka 24.
24. Na unajishughulisha na shughuli gani hapa Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam mimi ni technician, nafunga funga CCTV camera.
Sasa basi, mchongo wa Mwanaspoti, unajua kazi yetu ni kubadilisha au kuongezea kidogo kwenye maisha yako ya kila siku. Tunakupatia bodaboda. Maana nasikia
Mbona fly eh?
Samahani mara moja, unasema
nakupa bodaboda leo. Leo tunakupa bodaboda.
kweli dada yangu, mbona kama
Yaani sikia nikwambie kitu Saidi.
Ndio.
Wewe umesema unajihusisha na mambo ya umeme. Sasa nimekaa hapa nimefikiria nikaona bodaboda itakufaa.
Ndio,
Ndashukuru sana dada yangu,
Huwa unawahi kwenye
Ndio,
alhamdulillah.
vimeo vya watu.
ndio anajua, lakini kuhusiana na Mwanaspoti anajua nini? Hebu muulize maswali kidogo.
Wewe unajua nini kuhusiana na mchongo wa Mwanaspoti? Naweza nikairisha hii bodaboda ikarudi.
Ndio.
Sio kweli
Niambie wewe unajua nini kuhusiana na mchongo wa Mwanaspoti?
Mchongo wa Mwanaspoti unatoa zawadi, umesikia?
Ndio.
Unanunua gazeti la Mwanaspoti, kuna kipande unakikuta, unakijaza.
Ndio.
Ukishakijaza draw zinachezwa. Draw zikishachezwa unapewa, kuna zawadi zinatoka, kuna zawadi za 100,000 moja, simu,
Bwana. Ndio.
pikipiki.
Ndio.
Okay.
Wamesema kuna draw ya mwisho sijui milioni 10.
Bwana.
Sasa na mimi ndo nacheza kwa ajili ya kujaribu.
Kwa ajili ya kujaribu. Sasa sisi tunataka usijaribu, tunataka ucheze kwa ajili ya kushinda.
Ndio.
Sasa kwenye hii draw ya 9 wewe ni mshindi wetu wa bodaboda.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Hata kubeba kwa bodaboda yake, muulize.
Alhamdulillah. Sasa dada, samahani.
Niambie.
Hiyo bodaboda naipataje?
Unaipataje?
Maana da.
Muda si mrefu
Maana kwa juu ya ngazi, ngoja nishuke kwenye ngazi hapa, wewe unaipataje?
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
Ya kazi.
Ulikuwa juu ya ngazi unafanyaje?
Nilikuwa nafunga CCTV hapa juu ya ngazi hapa sasa, ngoja nimeshuka kwanza kidogo, unajua kidogo.
Kwa umeshuka.
Unaweza ukaanguka.
Yaani naona moyo wangu unaenda mbio na pressure.
Kwa hizo mchezo.
Saidi, hongera sana, hongera sana. Sasa tutakupigia kukueleza jinsi gani bodaboda utaipata. Kwanza unajua kuendesha lakini?
Kuendesha sijui dadangu, siwezi kuficha.
Sasa inakuwaje sasa?
Utachukuaje sasa?
Nitajifunza, si bodaboda si siku ngapi tu na mtu najua.
Sasa utajifunza na hii mpya au ya mshikaji?
Leseni. Au leseni je?
Utajifunza na bodaboda mpya au ya mshikaji?
Hapo dadangu hapo itajulikana. Wewe kwanza hebu nielekeze nipataje kwanza.
Haya poa.
Tutakupigia simu muda si mrefu kukujulisha jinsi gani zawadi yako itakufikia.
Dadangu, mimi nakatabata shule.
Katafute leseni, anza kujifunza, tafuta leseni.
Mimi nakatabata shule.
Hongera sana.
Haya.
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 Bwana, mimi nakaa Mbagala nasisitiza kabisa.
Mimi nakaa Tabata shule.
Tabata shule.
Yaani kama mnaniletea mjue kabisa inapelekwa Tabata shule.
Sio mchezo.
Hivi ndio jinsi tunavyotaka, yani watu washinde na tukubadilishe kidogo.
Ndio. Ndio.
Kama huyu alikuwa hana usafiri kashapata bodaboda.
Ndio.
Kama ulikuwa hujui Jumatatu yako unaianzaje, tunakupa 100,000.
Ndio.
Na vile vile kama ulikuwa hatukutani kule kwenye mitandao ya kijamii, tunakupa smartphone ambayo itakuwezesha wewe na mimi
Ndio. Ndio, yes.
kuchati nini na kujua.
Na
Unajua sasa hivi ukiwa una smartphone yani unakuwa nyuma.
hata kutuona anaweza kaa kumbukumbu ya kuturudia kipindi hichi.
YouTube nini hivyo tunakutana.
Yes, yeah. Ndio.
Na vile vile kuna Azam app ambao utapata hiki kipindi live kule kwenye Azam Sport 2.
Ndio. Ndio. Sawa, warudie basi muona washindi kwanza.
Okay.
Yes. Ya, hao ni 100,000 moja.
Naomba nimfungue dada.
Umfungue. Sawa. Yes, wakati Mona anamfungua dada, nikukumbushe wewe ambao unatufuatilia saizi kupitia runinga yako Azam Sport 2 au wewe ambao unatufuatilia kupitia YouTube kwamba tayari draw yetu ya 9 tumeshapata washindi 7, kwa maana kwamba washindi watano kila mmoja shilingi 100,000 moja, lakini pia mshindi mmoja amejinyakulia bodaboda, mshindi mmoja amejinyakulia smartphone.
Sasa unaweza kwenda kukaa. Asante sana.
Lakini siri ya msingi ili kuweza kuwa mshindi katika draw yetu ambazo zimebakia, kwa maana kwamba kila wiki huwa tunatoa pesa bodaboda pamoja na ile kubwa kuliko ambayo tutatoa mwisho wa draw itakuwa shilingi milioni 10. Lakini pointi ya msingi kama nilivyokuambia hapo awali, kununua gazeti lako la Mwanaspoti kwa shilingi 800, na ukishanunua gazeti lako kwenye ukurasa wa pili, bwana, utakuta pale coupon kama hizi ambazo mimi nimezishika mkononi hapa, zitakuelekeza vitu vya kujaza. Utajaza nambari yako ya simu, utajaza majina yako yote mawili, utajaza mahali unapoishi, tarehe, mwaka na siku ya wewe hapo Tarehe, mwezi na siku yapo ya kuzaliwa, kwa sababu ni moja ya vigezo na masharti ambavyo tunavizingatia.
Kuzaliwa.
Umri wa miaka 18 kuanzia hapo kwenda juu ndio unaruhusiwa kucheza. Chini ya hapo tunakupenda, lakini vigezo na masharti vikuruhusu wewe kucheza. Na baada ya hapo ukishajaza, mpelekee muuza magazeti yoyote, kwa maana ya venda, ataileta katika ofisi za Mwananchi Communication ambazo zinazalisha magazeti ya Mwanaspoti ambazo zinapatikana Tanzania nzima. Na kama ni mbali au ni shida kumpelekea wewe, unahisi utachelewa, peleka katika ofisi za Mwananchi Communication ambazo zinapatikana Tanzania nzima kama nilivyokuambia hapo awali. Na kila ikifika Jumapili saa 3:30 usiku, mimi na partner wangu Mona tunakuwa hapa tunatoa zawadi kedegede.
Siku. Tunatoa zawadi, tunatoa mabodaboda, tunatoa ma smartphone kama hivyo, na vile vile tunatoa shilingi laki moja moja.
Yes. Yes. Ndio. Moja moja ambazo zinakuwa 5. Tumemaliza kwa wiki hii.
Kwa wiki hii.
Sawa, tuna maana tumebakia na draw ngapi Mona?
Tumebakiwa na draw tatu kwenda kuikimbilia ile milioni 10 ambayo naona watu wengi yani wanacheza ndio, lakini wanataka tufunge nao draw milioni 10.
Milioni 10. Yes. Milioni 10. Ya hiyo milioni 10.
Lakini milioni 10 ataondoka nao mtu mmoja.
Mmoja ndio. Sawa. Nafikiri tumemaliza.
Naomba ulisongeshe sasa.
Nilisongeshe. Tumemaliza. Kuna kitu unanidai?
Tumemaliza. Amna.
Basi nikukumbushe wewe ambao unatufuatilia muda huu Azam Sports 2, kila ikifika Jumapili saa 3:30 usiku, mimi na partner wangu hapa Mona tutakuwa tunalisongesha hili. Tumebakiwa na draw zetu tatu, lakini kubwa kuliko milioni 10 Mona ameshatoka kuitaja.
Tatu.
Asante sana wewe ambao umetenga muda wako, asante sana wewe ambaye unacheza kadri unavyoweza. Huenda kubahatika kuwa mshindi, ila katika draw zetu zinazofuata ukawa mshindi. Naweza nikasema tunawashukuru wote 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 ambao mnatufuatilia na mnapenda kuungana na sisi kote kote kote. Naweza nikasema mwisho wa draw hii ni mwanzo au maandalizi ya draw inayofuata, kwa maana draw ya 10. Mimi naitwa Tobias Sebastian ambaye niliingia hapa kama substitution. Leo nilichelewa, rafiki yangu partner wangu Mwanaidi aliwahi. Naweza nikasema mimi naitwa Tobias Sebastian, niko partner wangu Mwanaidi Kaoneka. Chao.
E bwana e, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki, washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.